Habari za ulimwengu. Katika miongoni mwa zile taarifa ambazo mtazisikia siku ya leo ni pamoja na adaiwa kumuua mama yake kisa mali. Polisi mkoani Kilimanjaro imefukua mabaki ya mwili yanayodaiwa kuwa ni ya mwanamke mmoja aliyefahamika kwa majina ya Patricia Ibreki, muuguzi mstaafu katika hospitali ya rufaa ya KMC. Chanzo cha kifo cha mama huyo aliyefahamika pia kwa jina la Mama Ipupa kinatajwa kuwa ni mauaji ya kukusudia yanayodaiwa kutekelezwa na mtoto wake wa kike aliyefahamika kwa jina la Mendrick Mlema. Tukio hilo la kusikitisha likitokea katikati ya kijiji cha Lau Mlutuki, kata ya Uru Kusini, wilaya ya Moshi, limevuta hisia za watu wengi, huku tamaa ya mauaji na ushirikina ukitajwa katika mauaji hayo. Hivyo kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa anatarajia kutoa taarifa zaidi hii leo. Ni taarifa kutoka kule Kilimanjaro, adaiwa kumuua mama yake kisa mali. Hiyo taarifa kiundani zaidi tunaweza kuipata na kuweza kuichambua hapa hapa Ngosha TV, kwani waliweza kufika mpaka eneo la tukio na kujaribu kuangalia, je, ni vipi na ni nani hasa ni muhusika na yeye, na hapo ndipo watu wakaja kubaini ya kuwa mama huyo ambaye pia alikuwa ni katika hiyo manispaa ya Moshi, ambapo katika manispaa hiyo binti moja aliyejulikana kwa jina moja la Wendy amemuua mamake mzazi Mama Ipepu ambaye ni nesi mstaafu wa hospitali ya KMC. Hivyo jeshi la polisi limeufukua mwili Januari tarehe 9 mwaka 2022 katika kata ya Lau baada ya kumhoji binti huyo kwa zaidi ya wiki mbili na kukiri kumchinja mama yake kwa panga na kumfukia nyumbani kwao. Inaelezwa kuwa ni takribani mwaka sasa ndugu na majirani wamekuwa wakiulizia mama huyo na alipo na kupatiwa majibu na binti yake kuwa amesafiri kwenye matibabu nje ya nchi. Taarifa kutoka kule Kilimanjaro, binti adaiwa kumuua mama yake kwa tamaa ya mali. Nayo radi ya ua wanne wakichimba kaburi Chunya. Chunya. Watu wanne wamefariki dunia papo hapo na mwingine kujeruhiwa baada ya kupigwa na radi wakati wakichimba kaburi katika wilaya ya Chunya mkoani Mbeya. Watu hao walipigwa na radi Jumapili Januari tarehe 9 mwaka 2022 wakichimba kaburi kwa ajili ya kumzika ndugu yao aliyefariki Januari 7. Ni taarifa kutoka kule Mbeya Chunya, watu wanne wamefariki dunia papo hapo na mwingine kujeruhiwa baada ya kupigwa na radi wakati wakichimba kaburi katika wilaya ya Chunya huko Mbeya. Na tukisalia hapa hapa nchini Tanzania, mpango kumwakilisha Rais Samia mkutano huko SADC. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango hii leo tarehe 10 Januari mwaka 2022 anaondoka nchini kuelekea Lilongwe nchini Malawi kumwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika mkutano wa dharura wa wakuu wa nchi na serikali nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC. Mkutano huo utakaofanyika tarehe 12 Januari mwaka 2022.
Mkutano huo utatanguliwa na mkutano wa dharura wa wakuu wa nchi na serikali ya asasi ya ushirikiano katika masuala ya siasa, ulinzi na usalama Organ Troika Summit utakaofanyika tarehe 11 Januari mwaka 2022. Taarifa kutoka kule nchini Tanzania. Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango kumwakilisha Rais wa Tanzania katika mkutano wa SADC. Na tukirejea hapo hapa nchini Tanzania, katika Rais Samia afanya uteuzi. Rais wa Tanzania Samia Hassan Suluhu katika panga pangua yake, basi katika mwendelezo wake hii leo Samia Suluhu Hassan amemteua Edward Nyamanga kuwa naibu katibu mkuu ofisi ya makamu wa rais OMR upande wa mazingira. Taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Jafari Haniu imesema kuwa Nyamanga anachukua nafasi ya Ismail Lumatila ambaye ameteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA. Tanzania. Naye Kassim Majaliwa aweka jiwe la msingi kituo cha afya Pemba. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amewataka viongozi na watendaji wanaosimamia miradi ya ujenzi wanaongeza kasi ili miradi hiyo ikamilike kwa wakati na kuwapa fursa wananchi wafaidi matunda ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Ametoa wito huo wakati akizungumza na mamia ya wakazi wa jimbo la Kiwani mkoani wa Kusini Pemba mara baada ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa kituo cha afya na shehia ya Kendwa ikiwa ni sehemu ya shamra shamra za sherehe ya miaka 58 ya mapinduzi Zanzibar. Mapema akitoa taarifa ya ujenzi wa kituo hicho, msimamizi mkuu wa majengo kutoka ZBA Mhandisi Saidi Mariki Saidi amesema ujenzi wa kituo hicho unahifadhiwa na mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF ulianza Agosti 28 mwaka jana na unatarajiwa kukamilika Februari 27. Ni taarifa kutoka kule Zanzibar. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka viongozi wa watendaji wanaosimamia miradi ya ujenzi waongeze kasi ili miradi hiyo ikamilike kwa wakati na kuwapa fursa wananchi wafaidi matunda ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Na katika michezo na burudani, michuano ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON yaanza Kameruni. Michuano ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON inaanza na kuangalia hii leo nchini Kameruni kwa mchezo wa kusisimua kati ya mwenyeji wa mashindano hayo Kameruni na Burkina Faso. Hata hivyo, michuano hiyo imekumbwa na changamoto kubwa baada ya wachezaji wa timu tofauti kuambukizwa virusi vya korona. Wachezaji wa timu ya Senegal ndio walioathirika hivi karibuni baada ya mlinda lango wake Edouard Mendy anayechezea klabu ya Uingereza ya Chelsea kuwa ni miongoni mwa kundi jipya la wachezaji walioambukizwa virusi vya korona. Shirikisho la kandanda la barani Afrika CAF limeweka masharti kwa mashabiki watakao ingia uwanjani kuangalia mechi zitakazochezwa. Mashabiki hao watahitajika kuonyesha uthibitisho kuwa wamepata chanjo pamoja na kipimo cha kuonyesha kwamba hawana maambukizi ya virusi vya korona kabla ya kila mechi. 60% ya mashabiki ndiyo watakaokubaliwa kuingia uwanjani kwa kila mechi. Kiwango hicho kitaongezwa na kufikia 80% wakati mwenyeji Kameruni watakapokuwa wakicheza.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.